Mtu anatakiwa kuongezeka kila nini? Siku. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Dalili ya mtu anayeongezeka ni mtu ambaye anaanza peke yake lakini amalizi peke yake. Unaelewa vizuri? Nikikwambia madhabahu hii ina upako lazima uelewe. Kwa sababu mtu wa Mungu alianza na watu 7 lakini leo sio watu 7. Imefika mahali humu ndani hapatoshi tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya kuongezeka ambayo iko ndani yake. Hujanielewa? Ndio maana nasema mimi kama umerogwa na shangazi. Leo natangaza kwa jina la Yesu, michezo uliyochezewa itawarudia wao wenyewe. Rusha mikono juu, sema fire mara tatu. Amen. Kuna mtu leo hapa anatoka jina lake limebadilika. Sema amina. Kwa hiyo uchawi ni uharibifu mkubwa kwenye familia nyingi, kiasi kwamba Mungu alishindwa kuvumilia. Mungu ameona wachawi wengi akashindwa kuvumilia, akasema hapana, sivumilii. Ndio maana kitabu cha Kutoka 22 kama sikosei, Kutoka 22:18, Mungu alishindwa kuvumilia, akasema hapana, hawa wachawi nimewavumilia sana, hawa wachawi hapana, hapana. Akaamua kwenye kitabu cha Kutoka 22:18, kama kuna mtu atanisomea kitabu cha Kutoka 22:18, Mungu akasema leo hii siwezi kuwavumilia wachawi, siwezi kuwavumilia wanaotesa watoto wangu, siwezi kuvumilia wanaomaliza watoto wangu. Kutoka 22:18, msomaji nisomee.
Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio. Usifanye nini? Piga kelele, usifanye nini? Usifanyaje? Yaani Mungu amekasirika akasema hapana. Na ndio maana leo aliyekuchezea hatumwachi aishi kwa jina la Yesu. Nasema leo aliyekufanyia mambo mabaya yamrudie yeye kwa jina la Yesu. Nasema leo ulichobebeshwa kiwarudie wao kwa jina la Yesu. Hayo mambo sio yako. Matatizo ulionayo sio yako. Sema amina. Wewe umebebeshwa. Kuna mtu mpaka anasema huu ni ugonjwa wangu. Sio ugonjwa wako. Mwenye ugonjwa leo aje uchukue mwenyewe aondoke nao.
Yes.
Nasema mwenye hiyo sukari aje aichukue aondoke nayo. Yes. Nasema mwenye hiyo pressure aichukue aondoke nayo. Mwenye hiyo roho ya umaskini aichukue aondoke nayo. Amen. Rusha mikono, sema matatizo yote bye bye. Matatizo yote bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Sema amen. Sema amen. Watu wa Boma Ng'ombe leo mnakombolewa. Watu wa Boma Ng'ombe Magadini leo mnakombolewa. Watu wa Magadini leo mnakombolewa. Watu wa Magadini leo mnakombolewa. Nasema tena, hata wanaonitazama leo wanakombolewa. Yoyote aliyenuia leo anakombolewa. Mizigo yako inawarudia wao. Sema amen. Hebu tuende Isaya 10:27. Tuone pale, alafu tuingie katika unabii, nitabiri, niombee watu. Leo hii nimeona kuna majeneza 7 yanatakiwa kuingia mchana. Isaya 10:27, msomaji, kama utakimbia.
Biblia inasema tena itakuwa katika siku hiyo,
Ndio. Itakuwa katika siku hiyo ya Ijumaa.
mzigo wake utaondoka begani mwako.
Twende hapo, nataka nieleze kidogo. Rudia hapo. Nini inatokea?
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako.
Tuanze kimoja kimoja. Nini mzigo? Tuanze. Inasema mzigo, mzigo,
Mzigo wake, wake,
mzigo,
wake,
mzigo
wake.
Ukibeba hii, nikikuuliza mwenye huu mzigo ni nani, utasema ni wa kwako? Kama yuko utasema mzigo ni wake yule mama, si ndivyo? Lakini aliyobeba ni nani? Aliyobeba ni nani? Mnaanza kunisikiza kweli? Aliyobeba ni nani? Huyu ndio kaubeba, lakini sio.
Anasema itakuwa katika siku hiyo. Mtu wa Mungu leo ulikuwa kwenye maombi, najua mtu wa Mungu leo ulikuwa kwenye maombi mengi. Kwa hiyo tuna amani. Twende pale. Anasema itakuwa katika siku hiyo.
Nasema itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako.
Ehe. Ehe. Nini kitakachoondoka? Mzigo wako. Nini kitakachoondoka? Asemi mzigo wako, lakini mzigo mwili ni wa nani?
Sio wa kwangu, sio wangu.
Lakini ugonjwa Umeanza kunielewa kumbe, jipigieni makofi. Sema amina.
Amen.
Mwili ni wako, mikono ni yako, lakini roho ya umaskini sio yako. Mwili ni wako, sura ni yako, lakini roho ya kukataliwa sio yako.
Sio yako.
Sasa nisikilize, ndio maana anasema hivi, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake.
Tunaamua.
Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa.
Ndio. Kulemewa na mizigo.
Maana yake nini? Maana yake kushindwa. Sema amina. Kila mtu hapa anajua uwezo wake wa kubeba, si ni ukweli? Nikuulize, unaweza kubeba mzigo ambao unajua sina nguvu nao? Eh? Kwa hiyo ulichokibeba ambacho wewe mwenyewe umejipimia hakikulemei. Jamani, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe umejipimia kwamba mimi nina uwezo wa kubeba simenti kilo 25. Unajua kabisa. Si unaelewa vizuri? Sasa wewe ukaanza kubeba nini? Nisaidie, umefanyaje? Watakuuliza, wewe si ulijipimia mwenyewe? Si ndio? Lakini hapa anasema njooni kwangu mliolemewa. Maana yake hawa watu waliolemewa sio wao waliojiamulia kubeba. Waliamrishwa wabebe.
Wabebe.
Viko nje ya uwezo wao, ila hawana uwezo wa kukataa. Wamelazimishwa. Kwa hiyo wewe kuna tatizo liko ndani yako limekulemea, hauna uwezo, ila wamekubebesha kwa lazima. Aliyekubebesha kwa lazima, tamlazimisha yeye leo.
Oh yes.
Nasema tutamlazimisha yeye kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Nyosha mikono juu, sema fire. Wamekulazimisha. Malizia pale, malizia pale. Malizia pale. Malizia pale. Nataka niingie katika unabii muda huu.
Anasema hivi,
Anasema
na nira yake shingoni mwako,
na nira inafungwa shingoni mwa ngamia, wanyama ambao ng'ombe, punda wanafungiwa nira ili yule anayetaka, huyu anayechunga amuongoze njoo huku.
ng'ombe, punda,
Kuna mtu amekufungia nira, yeye ndio anaamua ukae lini kwenye amani, yeye ndio anaamua ndoa yako iende lini, yeye ndio anaamua lini uuze, lini usiuze. I say leo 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 hawana bahati.
tunarudisha. Oh yes. Oh yes.
Nasema tena leo hawana bahati. Walichokuwekea nyumbani kwako wakakitoa wenyewe kwa jina la Yesu. Walichokuwekea familia yako wakatoa wenyewe kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nyosha mikono juu, sema